Kwenye mkutano huu tutajadili mambo mbalimbali ikiwemo changamoto kadhaa ambazo tunazo kwenye sekta yetu. Tuna changamoto ya upatikanaji wa huduma za bima vijijini, tuna changamoto ya utumiaji wa teknolojia, tuna changamoto ya usambazaji wa huduma za bima kwa wananchi. Na katika mjadala wetu tutaangalia namna ambavyo teknolojia inaweza ikatumika kusambaza bima, kuondoa uwizi katika sekta ya bima, lakini kuhakikisha kwamba bima imemfikia mwananchi wa kijijini kwa haraka na kwa wepesi. Kwa hiyo watumie huduma zao za kushauri ili washauriwe bima sahihi za kuchukua, kampuni sahihi ya kufanya nayo biashara na kiwango cha bei ya bima, kwa sababu hawa brokers ndio wataalamu wa bima hapa nchini. Kwa hiyo tunawashauri wateja wa Tanzania au watumiaji wa bima Tanzania, watu binafsi pamoja na makampuni watumie huduma za bima, huduma za brokers kama sehemu ya kuboresha upatikanaji wa huduma za bima hapa nchini.
Mashirika ya bima ya serikali yaani NIC na ZIC yakiona inafaa yaangalie uwezekano wa kuingia kimkakati kwenye tasnia ya bima mtawanyo, hata kama ni kwa utaratibu wa kubadilisha hadhi zao kibiashara kutoka kampuni za bima za moja kwa moja direct insurance kuwa kampuni za bima mtawanyo reinsurance. Ili pawepo na ufuatiliaji stahiki, Mamlaka ya Bima baada ya kuchambua kwa kina mahitaji ya msingi ya sekta ndogo ya bima nchini kutokana na mijadala niliyoiagiza, iwasilishe mapendekezo ya kisekta serikalini kwa hatua stahiki za kisera na kisheria.
Swala la mtandao wa huduma ya bima kusema kweli ni kitu ambacho ni dhahiri kwamba uelewa wa bima na bima ambavyo inaenezwa kwenda kwa wadau bado ni finyu, na hii kuna sababu nyingi tu. Kwanza, sababu kubwa ya kwanza ni uelewa wa bima. Ukiangalia kwenye jumuiya zetu, jamii yetu, uelewa wa bima bado ni finyu. Kwa hiyo hata pale mtu ambapo labda pengine angependa kuchukua bima lakini bila kupata uelewa inakuwa ni tatizo. Labda niseme tu kwamba sasa hivi kuna kitu gani ambacho kinafanyika kwenye soko au kwenye hii sekta ya bima kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa bima. Sisi kama washauri wa bima, makampuni ya bima, mawakala wa bima na wadau wengine wa kusambaza huduma za bima, tunakuja na mpango wa kutoa elimu kwa jamii. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kuhusiana na huduma labda la bima za wakulima. Ni kweli hii ni aina ya bima ambayo ni ngeni kwenye mazingira yetu, na tayari kuna kama makampuni manne ambayo yameshaanza kutoa hiyo huduma.
Kitu ya kwanza ni kitu tunaweza nafikiri na wa kwanza first speaker aliongea mambo ya collaboration. Hiyo lazima tufuatilie sana sana, kwa sababu hii mambo ya kufanya kazi bila tukiwa sisi zetu lazima ni set ofisi labda Tanzania, Uganda ama Kenya. Hiyo lazima tuanze sasa na mambo ya collaboration, ya kukuja pamoja tuanze kufanya biashara tukiwa pamoja. Na diposa tumekuja tukiwa madalali wote wa bima za mataifa yote ya Jumuiya ya Afrika, ya East Africa, ili tuwe tunafanya kazi pamoja.